Mtazamaji, karibu sana hapa ndani ya Cheni TV, lakini make sure umesubscribe, lakini pia kuruhusu notification ili uweze kuzipata zote mpya kali ambazo tumekuwekea hapa kila siku kila saa kwa taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Na sasa kuelekea mtanange wa Simba dhidi ya Bravo ambako unachezeka siku ya tarehe 12 siku ya leo, hapa tumekuja tunazungumzia kuelekea mtanange huo, lakini pia golikipa Tanzania One Aishi Manula ameachwa ndani ya nchi ya Tanzania. Nini hasa shida ya Aishi Manula mpaka kuachwa? Basi taarifa zote za Simba kuelekea mtanange huu wa tarehe 12 hapa hapa ndani ya Cheni TV zipata vizuri kabisa. Twende moja kwa moja, mtanange wa Simba dhidi ya Bravo utakwenda kuwa mtanange wa namna gani? Mpaka sasa hivi katika msimamo, nafasi ya kwanza ni CS Constantine akiwa na pointi 9, lakini pia Simba akiwa yupo nafasi ya pili naye pia pointi 9. Bravo ambaye anakwenda kucheza na Simba yupo nafasi ya tatu pointi 6 pamoja na CS Sfaxien X Faction akiwa hana pointi chochote. Yaani huyu ndo mchekea huyu katika kundi.
Semaji la CAF au anajiita Ahmed Ally au mashine ya kuongea inaita mgawa utamu wa kundi. Aliwahi kusema kwamba kila kundi lina mtu anayegawa utamu. Kwa hiyo sasa na Kosien naye ni mgawa utamu wa kundi. Okay, yes, sadakta, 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 ubarabara kabisa, barabara katika wewe mdau wa Cheni TV. Tunazungumzia mechi ya Simba na FC Bravos. Hiyo mechi itachezwa Angola siku ya tarehe 12, siku ya Jumapili, siku tulivu kabisa, siku adhimu kabisa. Hii mechi bana ina ushindani wa hali ya juu. Kwanza Simba Sports Club anahitaji alama moja pekee ili aweze kufuzu kwenda hatua inayofuata ya shirikisho barani Afrika. Wakati Diamagosti naye akiwa hesabu zake anapiga vichwani akitaka kufuzu kwa kishindo, ina maana anahitaji ushindi kumfunga Simba Sports Club. Kwa mechi hii sasa kwa Simba Sports Club anahitaji alama moja tu kufuzu, lakini ile kuhitaji kwake alama moja asiende tuseme, wanaweza kusema Waswahili tuseme asiende kama ameudharau mchezo au amesema labda naenda kukamia ili niweze kupata sare. Hapana. Mechi kama ya Jumapili anatarajia fight au apambane ili uweze kupata nini? Ushindi. Kwa hiyo tunatarajia itakuwa ni mechi ya ushindani kwanza. La kwanza tunatarajia itakuwa ni mechi ya ushindani, kila timu zikionesha ukomavu wao ili kuhakikisha wanasaka alama katika huo mchezo, ambapo Simba Sports Club akipata alama tatu sio kosa, akipata alama moja ni heri kwake, anakuwa amefuzu, lakini akifungwa anazidi kujipa kazi nyingine.
Hii tunaweza kusema kwamba ndio anazidi kuonekana kama Simba ni wa kimataifa, kwa sababu ukimtazama jirani yake sasa hivi yupo na anahesabu zake vidole, yani kama hajielewelewi, akipigwa huyu mimi naenda, nikicheza na hii na hii naenda. Lakini Simba tiketi yake imenyooka. Ye inazidi kuthibitisha kwamba Simba ni Tanzania giant wa michezo ya kimataifa hapa ndani ya Afrika Mashariki.
Okay, kwanza tusemaji la nini, Ahmed Ally jana kwa asubuhi alifanyiwa interview na akamjibu mwenzake, akimjibu msemaji mwenzake Ahmed nani Ali Kamwe Shaban, ambaye mapema naye asubuhi alisema hamna mtu yoyote barani Afrika ambao ukiachana wale ambao wamefuzu ambaye hatembei na calculator. Yeye alimjibu akasema Simba Sports Club wenyewe hawatembei na calculator mfukoni. Ina maana wao hesabu za vidole wamemaliza, hawana mushkila, hawana namna ya hesabu za vidole, wao wamejihakikishia uwezo wa kufuzu kwenda hatua inayofuata shirikisho. Simba Yesu mashindano haya ameyacheza kwa muda mrefu, unaweza kusema ni giant kwa Tanzania au kwa Tanzania kwa sababu ameshiriki sana kuliko Young Africans ambayo ni Young Africans. Lakini ukisema Young Africans ana mafanikio mazuri kwenye hii misimu miwili, amefika mpaka fainali ya shirikisho, ambapo Simba pekee hajawahi kufika fainali ya shirikisho la sasa kabla la zamani ambako alifika mwaka 1993 huko nyuma. Lakini kwa saizi likiwa shirikisho sasa la sasa, Simba Sports Club hatua yake kubwa zaidi ameishia robo fainali ya mashindano. Kwa hiyo sasa tunatarajia raundi hii ukubwa sasa uonekane na ukomavu kuonekana kwamba saizi yeye nini, ukiangalia kwenye kombe la shirikisho ni Simba Sports Club na Zamalek ndio wanaonekana kama the African Giants, ndio wakubwa, kwa sababu ina maana hata plot ya Simba leo ni plot A. Ina maana wakati ile draw inapangwa Simba Sports Club alijikuta amekaa katika plot A, ina maana naye ni giant among of the giants Africans katika kombe la shirikisho. Kwa hiyo ukubwa wa Simba utazidi kujidhihirisha. Unajua ukubwa wa kitu, tajiri sio lazima tuseme tajiri fulani ana hela, zile hela zenyewe zinakuonesha. Kwa Ili sasa tuseme ukubwa wa Simba ni katika atakavyofanya mashindano, kufanya uzuri, ndio tutazidi sasa kusema Simba ni mkubwa. Tukisema ameshindana na vilabu vikubwa vyote barani Afrika, imeonekana akija kwa Mkapa amefanya makubwa. Kwa hiyo sasa ukubwa wa Simba Sports Club tutauona wapi? Pale atakapofuzu. Kumbuka Young Africans chini ya Profesa Nabi alifika mpaka fainali na kutolewa na MC Alger, ambapo napo alitolewa kikanuni. Kwa hiyo ina maana Simba Sports Club anatakiwa sasa naye ni raundi ni zamu yake kufika fainali.
Bwana Simba Sport Club sasa ni zamu yake kufika fainali. Tunamaliza hivyo ndani ya Cheni TV Online. Shukrani sana kwako ambako tumekuwa pamoja kabisa tangu mwanzo mpaka sasa. Asante sana, lakini pia hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia kuruhusu notification ili uweze kuzipata zote mpya kali ambazo tutakwenda kuwekea hapa kila siku kila saa ndani ya Cheni TV. Mimi naitwa George Chikao, lakini nikiwa nipo na ndugu yangu Hassan Abbas, ndio tumekukamilishia habari hizi za kimichezo katika siku hii ya leo. Katika siku hii.